Siku 5 zilizopita unakumbuka kwamba Diamond aliweka clip ya MimiMars kwenye akaunti yake ya Instagram inayomuonesha akisikiliza ngoma ya Cheche, ngoma ambayo ni ya Zuchu akiwa amemshirikisha Diamond mwenyewe, au vipi? Na baada ya kuweka hiyo clip aliandika caption ambayo ilifanya watu wengi wajiulize Diamond yuko serious ama anatania. Aliandika, nikukumbushe, mimi nakapendaga haka katoto, sema sijui hata timing nilikoseaga wapi mwana wa Dangote. Do MimiMars hashtag Cheche, alafu akaweka na emoji ya fire pamoja na emoji ya bomb, au vipi? Na comments nyingi hapa zikawa zinashuka sasa, wengi wakicheka hiki ambacho anakiandika Diamond, wengine wakimkazia kwamba mbona kama unamaanisha hivi, ila unajaribu kumwaga ama kuweka mtama ili umvutie MimiMars, au sio? Kwa sababu unafahamu Diamond anadai kwamba yupo single, hakuna mwanamke yeyote yule ambaye amemtambulisha. Na tangu nimeanza kumjua MimiMars sijawahi kusikia mahusiano yake official ambayo yako hadharani, zaidi tu ya rumors ambazo zilikuwepo, au sio? So unaona kabisa watu wameona kuna nafasi pengine ya wawili hawa kama kweli Diamond anamaanisha, wakiridhiana basi wanaweza wakaingia kwenye ulimwengu wa mahusiano. Na tangu Diamond aweke post hii, MimiMars kwenye akaunti yake ya Instagram alikuwa hajaposti chochote kile. Na juzi by the way niliweka story hapa baada ya MimiMars sasa kuja kuweka picha yake, akaandika ujumbe, ni kama alikuwa na quote mistari fulani hivi ya kwenye Biblia ama Bible inayohusiana na masuala ya upendo. Na mashabiki wengi wa Diamond of course wakaweka comments pale wakimuita wifi, shemeji, wengine wakimkaribisha usafini na nini, au vipi? Sasa leo kuna video ambayo MimiMars ameweka kwenye Insta story, video ambayo inafanya sasa tuone kwamba pengine hawa watu is either wamekutana kwa ajili ya kazi ama ni vitu vingine ambavyo binafsi, au sio? Hii ni video ambayo inamuonesha MimiMars akiwa kwenye studio ya Diamond Platnumz. Kwa nini nasema studio ya Diamond Platnumz? Hebu tazama picha hii ambayo Diamond mwenyewe alishare kwenye akaunti yake ya Instagram inayomuonesha akiwa kwenye studio yake. Na tazama video hii kulia ya MimiMars ambayo inamuonesha akiwa kwenye studio hiyo hiyo ambayo ni ya Diamond. Kutokana na picha ambazo Diamond huwa anaweka tumeweza kuifahamu hiyo studio. So ukiangalia hata kwenye upande huu wa MimiMars inaonekana studio ile ile. By the way ni post ambayo iko kwenye Insta story, so huwezi ukaona comments za watu ama maoni ya watu haraka haraka, labda wakimtumia ni yeye pekee ambaye anaona. So kwa hiki ambacho MimiMars anakionyesha hapa is either amekutana na Diamond kwa ajili ya kazi ama ni mambo yao binafsi, kwa sababu kwa yeye kuweka video hii inayomuonesha akiwa kwenye studio ya Diamond Platnumz sio kitu kibaya, kwa sababu unafahamu wote ni wanamuziki, au sio? So inawezekana pengine kuna kazi ama project inakuja, au wewe umeonaje?
Yeah, ni kweli kwa kuanzia hapo kwamba tunaelewa kabisa kwamba MimiMars ni msanii, tena msanii mzuri, bila kusahau Diamond ni msanii. Kwa hiyo kwa mazingira haya ya studio inawezekana ikawa ni kazi, lakini tunafahamu juzi ambacho Diamond amekiandika kuhusu MimiMars na watu wakawa wanahisi pengine ametumia ujanja, anamaanisha kwa utani. Kwa hiyo leo kumuona MimiMars akiwa studio kwa Diamond, of course pengine inawezekana baada ya kufanya kazi wakaamua kuyajenga, kwa sababu tunaelewa Chibusi amesema iko single bwana, na kama unavyosema MimiMars kwa muda mrefu hajawahi kuweka mahusiano yake hadharani, watu hatujui yupo na nani. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kazi, lakini kupitia kazi hapo hapo yakaibuka mengine, sio kitu kibaya eh? Au sio sawa?
Sio kitu kibaya au vipi? Sijui wao wenyewe nadhani kama ninavyosema, lakini ukiangalia kwa kile ambacho amekiandika Diamond na MimiMars anakuja kwenda studio, kutoka kuna vibe gani hapo wakikutana face to face baada ya Diamond kukiri wazi kwamba alikuwa anakosea timing, au sio?
Itakuwa ndo ile huku nambia, huku nambia, huku itakuwa ndo hiyo yani. Mbona kuniambia before umetumia njia ya ujanja, nimekuja mwenyewe sasa kwenye kiota.
Sasa wamekutana studio hapa, kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hakuna ubaya wowote. Ingekuwa pengine wanasema sijui wamekutana nyumbani ama hotelini, moja kwa moja tusingekuwa na mawazo pengine ya kazi, tungefikiria mengine. Lakini kwa sababu ni studio, na hii studio ni studio ambayo Diamond amekuwa akiishare, ni ya kwake, picha nyingi amekuwa akiweka akionekana kwenye studio hii. So hapa tunapata mawazo mawili, inawezekana ni kazi, lakini pia lile ambalo aliandika Diamond pengine alipata time ya kulizungumza. Ukielewa kwamba sidhani kama kuna kitu cha kuwazuia hawa wawili kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano, kwa sababu tayari umeona hata the way ambavyo mashabiki wameanza kumkaribisha na kumpokea MimiMars kwa mikono miwili. So what if ikatokea kweli MimiMars ameingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz? Unaionaje hii couple, unaionaje?
Of course itakuwa ni moja kati ya couple ambayo nzuri, itazungumzwa na tutaipa muda tuweze kuona itakuwaje, kwa sababu Wote ni wasanii unajua hawa. MimiMars ni msanii, Chibu ni msanii, na ukiangalia historia ya Diamond kwa watu ambao wamekuwa nao mara nyingi wengi hawakuwa nani huyu Zari hakuwa msanii, lakini Tanasha tunaona ni msanii, lakini hayakufika mbali mahusiano yao, ilikuja yakafanyaje, yakavunjika. Kwa hiyo MimiMars ni msanii ambaye tayari tunamuelewa ni wa kitambo official kabisa. Kwa hiyo sijajua kama atakuwa na maisha marefu sana au la. Umeona kwa historia ambayo Mondi alikuwa nayo kwa wanawake wake ambao nyuma alikuwa nao. Unaelewa vizuri eh? Yeah, kwa hiyo itakuwa kubwa kwa sababu ni mrembo MimiMars, mzuri sana. Mzuri.
I can't imagine pressure ambayo atakutana nayo, kwa sababu unafahamu kwamba baada tu ya kushare picha ile kwenye akaunti yake MimiMars, mashabiki wengi wakaanza sasa kumwambia mbona kama haya maneno unamtumia Diamond ama ni unataka kusema nini? Unaelewa kama ndivyo kueleza kwamba Diamond tangu anaposti ile video MimiMars alikuwa hajashare chochote kile kwenye akaunti yake. So siku anavyokuja kuposti, asilimia kubwa ya comments zilizowekwa pale ni mashabiki wakimwambia karibu kwa Diamond, karibu usafini na vitu vingine. So finally sasa MimiMars ameingia kwenye studio ya Diamond. Sijui wana kitu gani ama ni project gani, kama ni ngoma ni kitu gani, nadhani hivyo utakuja kufahamu baadaye. Lakini kwa sasa kila mtu anabaki na maswali ambayo of course yanakuja baada ya Diamond kujilaumu wazi wazi kwamba alikosea wapi timing mpaka akashindwa kumpata MimiMars kwenye ulimwengu wake na kukiri kuwa anamkubali ama anampenda.
Hapo kwenye maswali na mimi najiuliza ni kwamba ukaribu wa Chibu na MimiMars umeanza baada ya ile posti yake au ni vipi? Kwa sababu kama ni kazi lazima kuwe na mpango mrefu, malengo ya muda mrefu kwamba inabidi tufanye kazi mimi na wewe. Kwa hiyo mpango huu wa kazi ulianza kabla ya ile posti au baada ya posti? Kwa sababu mimi sikuwahi kuwaza kama pengine kuna ukaribu huo kati ya MimiMars na Diamond, sikuwahi kuwaza, labda ulikuwa chini chini. Kwa hiyo moja ya maswali ni hayo, ukaribu wao umeanza lini? Kabla au baada ya posti?
Nadhani hayo maswali sisi tutakuwa nayo ila hatuna majibu, wao wenyewe ndo wanajua, au vipi? Anyway, tuambie una mtazamo gani baada ya kuona video hiyo ambayo inamuonesha MimiMars akiwa kwenye studio ya Diamond Platnumz, lakini pia kile ambacho Diamond alikiandika akikiri kumzimia MimiMars ama kumkubali MimiMars kimapenzi. Wewe unadhani nini ambacho kimetokea hapo studio? Sisi tunadhani pengine ni kazi ama yale masuala ya mahusiano pia yalizungumzwa. Wewe unatafakari nini? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.